Nadhani kila mmoja wetu anafahamu kinachoendelea baina ya mataifa mawili, Palestina na Israeli, lakini nadhani wengi wenu hamjui chanzo na sababu kubwa ya uhasama huo ambao umepelekea vita kubwa iliyopoteza maisha ya watu wengi, hasa watoto, wanawake na wazee. Turudi katika historia kidogo. Waisraeli kabla ya vita ya pili ya dunia walikuwa ni watu wanaofanya shughuli zao barani Ulaya, lakini maisha yalikuja kuwa machungu kwao baada ya ujio wa mtu hatari kuwahi kutokea barani Ulaya ambaye alikuwa anaitwa Adolf Hitler. Adolf Hitler alitokea kuwachukia sana Waisraeli, kitu ambacho kilipelekea kuwaua Waisraeli katika kila namna. Aliwanyonga, aliwaweka na njaa na alitumia njia zingine. Kutokana na mauaji hayo ya kutisha yaliyoweka historia kubwa sana duniani, ilifanya Waisraeli watafute namna ya kukimbia mateso hayo. Ndipo akatokea mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Theodor Herzl ambaye alikuja na wazo la kwamba mnaonaje tukarudi katika ardhi ya mababu zetu katika nchi ya ahadi, ambayo hiyo nchi ilikuwa inafahamika kwa jina la Palestina, na wazo hilo lilipewa jina la Zionism. Basi Waisraeli wakafunga mizigo, wakafungasha kila kilicho chao, wakaanza kurudi katika ardhi ambayo walikuwa wanasema ni ya mababu zao. Waisraeli walirudi makundi kwa makundi, lakini wakati wanarudi waliwakuta watu katika ardhi hiyo ambao ndio Wapalestina ambao walikuwa ni Waarabu. Wapalestina hawakuwa na kinyongo chochote, waliwakaribisha kwa mikono miwili bila ya kujua wanapalilia mwiba mchungu katika ardhi yao. Ikumbukwe Palestina ilikuwa inatawaliwa na Mwingereza kabla ya kupata uhuru wake, na Palestina ilikuwa inafanya juu chini ili iweze kujipatia uhuru wake kutoka kwa Mwingereza. Wakati Israeli anakuja katika nchi ya Palestina, Mwingereza ndiye alikuwa mtu anayewasimamia na kuwahakikishia kuwa watapata eneo sahihi la kuweza wao kuishi na kufanya shughuli zao. Uhasama baina ya makundi hayo mawili ulianza wakati jamii ya kimataifa ilipoipatia Uingereza jukumu la kuwapatia makazi Wayahudi katika eneo la Wapalestina. Kwa upande wa Wayahudi, eneo hilo lilikuwa la mababu zao kama wenyewe walivyodai, lakini Waarabu pia ambao ndio Wapalestina nao walidai kumiliki ardhi hiyo, na hivyo basi wakapinga mpango huo wa kugawanywa kwa nchi hiyo. Kati ya mwaka 1920 na miaka ya 1940, idadi ya Wayahudi iliyowasili katika eneo hilo iliongezeka, huku wengi wakitoroka kutokana na mauaji yaliyokuwa yanaendelea barani Ulaya. Ghasia kati ya Wayahudi na Waarabu na dhidi ya utawala wa Uingereza ziliongezeka. Mwaka 1947 Umoja wa Mataifa ulipiga kura kwa Palestina kugawanywa ili iwe mataifa mawili ambao ni Israeli pamoja na Palestina, huku mji wa Jerusalem ukiwa mji wa kimataifa. Mpango huo ulikubaliwa na Wayahudi, lakini Wapalestina walikataa katu katu. Sasa tokea hapo ndio ikawa chanzo cha uhasama ambao umepelekea vita za mara kwa mara hadi hivi leo, kitu ambacho kimepelekea maisha ya watu wengi kutoweka.